Happy JAMUHURI Day mabibi na mabwana popote mulipo. Ni matumaini yangu kwamba siku yenu imekuwa ya kufana, na ningeomba kuweza kujua, je, uliweza kuspend aje siku yako ya JAMUHURI Day hapa nchini? Wewe uliweza kujiunga na Bwana William Samoei Ruto upande wa Uhuru Gardens ili aendelee kukudanganya, ama wewe uliweza kujitafutia shughuli ambayo itaweza kukupatia faida na kuweza kuifanya kisha ukaweza kumalizia siku yako upande ule? Personally, mimi tu nilikuwa na nyinyi hapa hivi kuweza kuwapasha hapa na pale. Anyway, karibu tuweze kusonga mbele. Tafadhali, kile ambacho nakuomba, piga subscription alafu uweze kubonyeza kengele tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Siku hii ya JAMUHURI Day tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023, wageni ni wengi tena zaidi walikuwa wamealikwa, asua marais kutoka rubaa za kimataifa ili kuweza kuhudhuria hafla ya Bwana William Samoei Ruto, hafla ya pili ya kuweza kuongoza mashujaa JAMUHURI Day kuniradhi, tangia alipoweza kuingia mamlakani. Na cha kushangaza, unajua tumeweza kupewa taarifa kwamba Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu, licha kwamba aliweza kupewa mwaliko kuhudhuria hafla ile ya JAMUHURI Day upande wa uwanja wa Uhuru Gardens, Mama Samia Suluhu hakuweza kufika, na kutofika kwake kumeweza kufichuliwa kitu ambacho kiliweza kumfanya Mama Samia Suluhu hakufika. Nataka tuweze kujadili hili, tuweze kuona ni sababu gani ambayo iliweza kumfanya Mama Samia hakuweza kufika katika hafla hii ya nchi jirani, hafla ya JAMUHURI Day. Alafu tuweze kuuliza, je, mambo kama haya ambayo yaliweza kumpata Mama Samia Suluhu yakaweza kumfanya hakukuja nchini akaenda kushughulikia masuala mengine katika taifa lake, endapo mambo haya yangeweza kuwapata Wakenya na upate Bwana William Samoei Ruto alikuwa amepewa mwaliko wa kuweza kuelekea rubaa za kimataifa, Bwana Ruto angeweza kubaki hapa nchini ili aweze kushughulikia masuala hayo nyeti, ama angeweza kuyapuuza hayo masuala nyeti na kisha kupanda ndege na kupaki nguo zake kuelekea rubaa za kimataifa? Hapo ndipo tunataka kuweza kujua ni nani ambaye anawajali wananchi wake. Unanielewa mtazamaji wangu? So kutofika kwa Mama Samia Suluhu tuliweza kuambiwa sababu ambayo iliweza kumfanya hakuweza kufika. Why President Suluhu failed to show up for JAMUHURI Day fete. Unanielewa mtazamaji wangu? So ningependa ama ningeomba niweze kukusomea kiduchu alafu tuzungumze. Zanzibar President Hussein Mwinyi has explained why Tanzania's President Mama Samia Suluhu failed to show up for Kenya's 60th JAMUHURI Day celebration. Though Suluhu was one of the presidential invites for the fete, Mwinyi said she could not attend as she was dealing with the effects of the floods from the heavy rains. Nasikiliza mtazamaji wangu. Unajua, wacha nikujuze hili, maybe haukukuwa unajua. Tanzania ni serikali ya muungano. Mataifa mawili yaliweza kuungana pamoja ili kuweza kuunda Tanzania, na ndio maana unasikia inaitwa kwamba serikali ya muungano wa Tanzania. Lakini hata kama serikali hizi mbili ziliweza kuungana, yote mataifa mawili yapo na marais wao, Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu na Rais wa Zanzibari Bwana Mwinyi, ambaye tumeweza kuambiwa kwamba ni Hussein Mwinyi, akumbaka na makamu wake. Na nielewa mtazamaji wangu. So Mama Suluhu hakuweza kufika, lakini akatuma rais wa Zanzibari akuje kumwakilisha Bwana Hussein Mwinyi. Na Bwana Hussein Mwinyi ameweza kutuambia kwamba ndio Mama Suluhu alikuwa amepewa mwaliko kama marais ama mmoja wa marais ambao walikuwa wamealikwa kuja kushuhudia celebrations za JAMUHURI Day hapa nchini, lakini Mama Suluhu hakuweza kufika kutokana na kwamba na maswala ya climate.
ambayo yaliweza kuaffect taifa lake, aswa mafuriko ambayo yameweza kuwaua watu zaidi ya 80 katika taifa la Tanzania. Nanielewa? So watu zaidi ya 80 waliweza kuaga dunia upande wa Tanzania. Umeweza kuona, na kitu hichi kiliweza kusababishwa na mumeguko wa ardhi. Mumeguko wa ardhi ambao uliweza kusomba wananchi, wananchi wakafa. Kwa hivyo Mama Samia kuweza kufika hapa nchini kwa sababu alikuwa anashughulikia masuala kama hayo nyeti. Nanielewa? Nanielewa? Hapa sasa ndio tunataka kuona ni rais nani ambaye anawajali wananchi wake. Mwinyi said that the northern part of the Tanzania has borne the brunt of the heavy rains which have caused flooding and tens of deaths. President Samia Suluhu wished she could attend this Jamhuri Day celebration, but due to the effects of the floods being experienced in our country, particularly in the northern parts, she sent me to represent her, said Mwinyi. Mwinyi was accompanied by his spouse, First Lady Mariam Mwinyi. Unaniona mtazamaji wangu? So Bwana Mwinyi anatuambia kwamba kaskazini mwa nchi ya Tanzania kuna mafuriko ambayo yanaendelea pale, na wananchi wengi wameweza kuhamishwa, nyumba zao zimeweza kubomolewa, kumbe mvua ya El Nino inanyesha pale. Alafu baadhi ya watu wengi wameweza kufariki. So Mama Suluhu akaweza kuona ni vizuri abakie katika taifa lake, ashughulikie wananchi wake, aone jinsi ambavyo wananchi wale wataweza kupata msaada wa chakula, msaada wa kuweza kuhamishwa kuelekea mahala ambapo pako safe, msaada wa kuweza kuhakikisha kwamba kuna wale ambao waliweza kupata majeraha waweze kupata kitu ambacho kinaitwa medical attention, waweze kupata matibabu ya kuweza kuwasaidia warejee katika hali yao ya kawaida. Huyo ni Mama Samia Suluhu, na ndio maana unasikia Tanzania kila msanii anajitokeza na kuweza kumwimba Mama Samia kama mchapakazi. Unaonekana Mama Samia kwa sababu alikuwa anafanya kazi na hayati Mzee John Pombe Magufuli, aliweza kuiga zile nyendo za Mzee John Pombe Magufuli za kuweza kufanya nini? Za kuweza kuwafanyia wananchi wa Tanzania kazi nzuri mpaka wananchi wakaweza kumpenda, na ni kitu hichi ambacho kimeweza kusababisha Mama Samia na yeye kuweza kupendwa. Come to Kenya, whereby tunakuwa na floods, watu zaidi ya 120 wanaaga dunia, lakini rais anapanda ndege anaelekea rubaa za kimataifa kutembea. Nanielewa? Acha nikurudishe nyuma kidogo, ndio maana tunasema kwamba tunajadili. So unaelewa kile kipindi cha COP28 cha mazingira upande wa Dubai. Ndio wakati ule Tanzania iliweza kupata hayo mafuriko, mumeguko wa ardhi upande wa Tanzania. Ikabidi Mama Samia akakatisha ziara yake upande wa Dubai, akarejea katika taifa lake la Tanzania kuweza kushughulikia masuala kama haya. Na niona mtazamaji wangu, William Samoei Ruto, masuala kama haya bado yalikuwa katika taifa la Kenya. Upande wa Mombasa watu wakasombwa, nyumba zikasombwa, watu walikuwa wanalala hawana hata makazi. Vyakula serikali haikuwa inatoa, eti kwamba serikali haikuwa imepewa msaada na rubaa za kimataifa ndiposa waanze kutoa msaada wa vyakula, msaada wa blanketi, msaada wa godoro pamoja na msaada wa manyumba kuelekea kwa familia ambazo zilikuwa affected na ile mvua ya El Nino. Lakini Bwana Ruto licha ya hayo yote kutendeka hapa nchini, badala aweze kurudi hapa nchini naye akuje kushughulikia wananchi wake ambao walikuwa wameaga, aweze kufariji familia zao, akapanda ndege kutoka upande wa Dubai akaelekea India. Na sasa ndio nauliza kati ya hao marais wawili, Mama Samia Suluhu pamoja na William Samoei Ruto, nani anawajali wananchi wake? Ukiweza kuangalia kama sasa hivi mafuriko hayo yaliweza kufanyika wiki iliyopita. Mama Samia amekuwa expend usiku na mchana kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanashughulikiwa. Mpaka sasa hivi hajaweza kutoka ground. Unanielewa? Mpaka sasa hivi hajaweza kutoka ground, na ndio maana akaweza kutuma rais wa Zanzibar kuja kumwakilisha. Lakini ingekuwa ni bwana Kutenga, ingekuwa ni bwana Tumetenga, ingekuwa ni bwana Kuajiri, Ingekuwa ni bwana kutafutia vijana wa kazi ama vijana kazi za online, angeacha wagonjwa wakiwa wanaendelea kuumia, angeacha Wakenya wakiwa wanaendelea kusombwa na mvua ya mafuriko, angeacha Wakenya wakiendelea kuangamia na njaa, aende kutembea. Kama angealikwa Tanzania lazima angeenda. Kama angealikwa South Africa lazima angeenda. Kama angealikwa upande wa US lazima angeenda. Yaani anataka ku make sure kwamba chini ya miaka 5 atakuwa ametembea dunia nzima. Na niona mtazamaji wangu. Ha? Na ndio maana nakuuliza, kati ya hawa watu wawili ni nani ambao unaona ni nani ambaye anaona kibinafsi kulingana na wewe, ni nani ambao unaona kwamba anawajali wananchi wa taifa lake? Angalia kama hapa nchini nimekueleza kwamba watu 120 waliweza kuaga kutokana na mvua ya El Nino. Zaidi ya watu 1200 ama zaidi ya watu 2000 wakaweza makazi yao yakaweza kusombwa, hawakuweza kupata makazi. Barabara hapa nchini zikaweza kumeguka, zikakatika. Na nielewe mtazamaji wangu. Lakini kitu kama hicho hakikuweza kutia rais ambaye yuko mamlakani hata uoga hata siku moja. Aamue aende ground, aangalie jinsi ambavyo masuala yale yameendelea. Na kuuliza, kuna siku ambayo Bwana William Samoei Ruto ametoka State House, ameenda mpaka maeneo ambayo wananchi wameweza kusombwa na maji. Kama vile Mombasa tuliweza kuona mvua ilinyesha ikasomba hoteli, ikasomba manyumba, ikakata mabarabara. Hata maafisa wa KRA wakaweza kusombwa na maji upande wa Mombasa. Tuliweza kuona William Samoei Ruto ametoka State House ama ameachisha ziara yake ambayo anaenda kutembea rubaa za kimataifa na kisha akaelekea ground mahala ambapo yale matukio yaliweza kutokea. Tuachane na hayo. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa wanatoka kwenye hafla ya mama huyu bibi ya Bwana William Ruto anaitwa nani? Anaitwa nani? Anyway, mtu mwenye najua ni Ida Odinga. Samahani kwa kuweza kusahau. Mwenye anajua bibi ya Ruto anaitwa nani? First Lady Rachel Ruto. Kuna wale wa Kenya ambao walikuwa wanatoka kwenye hafla ya Rachel Ruto upande wa Kasarani. I think imepita karibu wiki mbili. Kipindi ambapo walikuwa wanatoka kwenye ile hafla wakaweza kusombwa na maji upande wa Kitui. Watu zaidi ya 7 wakaaga dunia. Uliweza kuona William Samoei Ruto ama mke wake wameweza kutoka State House wakaelekea mpaka upande wa Kitui kuweza kuona hiyo situation ilikuwaje. Hamna siku ambao waliweza kutoka. Hamna siku ambayo tunasema kwamba rais na yeye ameweza kutoka upande wa State House ameenda kuassess jinsi ambavyo ground inaendelea na mafuriko. Lakini angalia Tanzania, Mama Suluhu anazidi kukesha ground kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wake wanapata maybe ni malazi, vyakula, matibabu. Aliweza kualikwa hapa nchini akasitisha ile ziara, lakini hawashughulikie wananchi wake. Kati ya hao marais wawili ni nani ambaye unaona kwamba anawajali wananchi wake? Kama wewe mwenyewe ungepiga kura kati ya ungepewa marais wawili Samia pamoja na William Samoei Ruto, ungempia nani mkono? Ungempigia nani ubatu? Isite Mama Samia ama William Samoei Ruto? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Papa Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription, manake ukipiga sub alafu kalike video utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 hapa nchini. Tupatane kwa kanda ijayo.